Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Abdu Mosile, mkazi wa mtaa Mfranyaki mjini Songea mkoani Ruvuma, anatafutwa na jeshi la polisi kwa kosa la ubakaji. Taarifa zaidi huyu hapa kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, Zuberi Mhombeji.
Ni kwamba huyu bwana yeye ni mfanyabiashara, lakini pia amejenga nyumba yake hapo mjini maeneo ya Mfaranyaki. Kwa hiyo katika nyumba yake hiyo ana mpangaji ambaye ni mke na mume ambaye pia na watoto wake. Kwa hiyo siku hiyo wapangaji wake walikuwa hawapo, wameenda mashambani kwa ajili ya shughuli zao za kutafutia riziki. Lakini hapo nyumbani walikuwa wamemwacha binti yao ambaye yapata kuwa na umri wa miaka 17 18. Huyu binti amemaliza shule ya kidato cha 4 mwaka jana, ni hao ambao wanasubiri majibu. Kwa hiyo mida ya mchana bwana alirudi akamuomba yule binti aje ili aweze kumsaidia kunyosha nguo zake. Kwa vile ni majirani wa nyumba moja, yule binti hakuwa na wasiwasi au mashaka yoyote. Kwa hiyo alitumia fursa ile ya binti kufika kwake, na kwa vile walikuwa ni wawili tu, akapata nafasi hiyo ya kuweza kumbaka. Kwa baada ya tukio lile, yule binti hakuja kuripoti polisi mara moja, bali alisubiri mpaka jioni. Waliporudi wazazi wake, akamueleza mama yake kuhusiana na hilo tukio lenyewe lilivyotokea. Kwa hiyo alifika kituo cha polisi jioni hiyo kwenda kutoa taarifa, jada likafunguliwa na taratibu nyingi za kipolisi zikafanyika. Lakini polisi walipokuja kumfuatilia huyo mtuhumiwa kwenye biashara zake, wakakuta tayari ameshatoroka. Juhudi za polisi zinaendelea kumtafuta mtuhumiwa. Tuna imani kwamba tutamkamata kwa sababu ni mtu anayefahamika, ni mtu anaye shughuli zake hapa mjini, ana makazi yake hapo Mfaranyaki. Tuna imani kwamba hata kama anakimbia kimbia, lakini atatiwa nguvuni ili sheria iweze kufuata mkondo wake.
Asante sana mtazamaji wa Ruvuma TV. Kwa habari zaidi na matukio tembelea www.ruvumahabari.blogspot.com, na kwa upande wa Facebook ni Ruvuma Habari, na kwa upande wa Twitter ni @RuvumaH, na kwa upande wa YouTube ni Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.